Habari za asubuhi wapenzi wetu wa AyoTV, karibuni sana asubuhi ya leo katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti, ambapo kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili tu ya wewe mtoto wa nguvu kujua yale yaliyojiri kupitia magazeti mbalimbali ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu leo, ikiwa ni siku nzuri ya Jumatano ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi, na habari kubwa kwa siku ya leo kupitia magazeti mengi ya Tanzania ni kuhusu kuagwa kwa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi, ambapo Rais John Pombe Magufuli aliongoza katika kuaga kwa mpendwa wetu huyo kwa siku ya jana pale katika viwanja vya Karimjee. Na gazeti la Nipashe ndilo linalotufungulia kwa siku ya leo, gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema kwa heri, ndio habari kubwa kwa siku ya leo hii kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe. Habari hii ikiwa ikiambatana na habari picha mbalimbali, na habari picha hizi zikisema kwamba Rais John Magufuli akiongoza maelfu ya Tanzania kuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam jana. Picha ndogo, mke wa marehemu Jacqueline na watoto wake Regina na Abdieli, Rian na Jaden wakati wa kuaga mwili wa baba yao. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo hiyo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile kuna habari nyingine mbalimbali, habari hizi zikisema kwamba utaifishaji DESI, Mahakama Kuu imeamuru mali zote zinazomilikiwa na kampuni ya DESI. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4, zitaifishwa. Lakini pia RCO afa ofisa upelelezi wa makosa jinai mkuu wa kipolisi Ilala jijini Dar es Salaam amefariki dunia. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe, habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba siri ya Dr. Mengi Stars AFCON mwaka 2019, Waziri Mwakyembe aeleza ni pigo kubwa kwao, anika walivyoteta naye ili kuhakikisha. Habari inaendelea kupitia ukurasa huu, ukurasa mbele na ndani wa gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile Simba kileleni ligi kuu leo, habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe. Samatta atoa tuzo mfungaji bora Ubelgiji na nyingine mbalimbali. Zote hizo utazipata kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumatano. Vile vile Mwananchi kwa siku ya leo limeandika kwamba mabilioni ya DESI yataifishwa ni baada ya mahakama kuridhika kwa fedha hizo zilipatikana kihalifu. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema kwamba mvua yaivuruga Dar bado yaja. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini faraja, Rais John Magufuli akitoa mkono wa pole kwa watoto pacha walikuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Reginald Mengi wakati wa kuaga mwili wa mfanyabiashara huyo maarufu kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam jana. Mengi alifariki dunia wiki iliyopita akiwa Dubai. Kulia ni Regina binti wa Mengi na wanne kulia ni Jacqueline Mengi mke wa marehemu. Habari picha hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali zinazosema serikali yafuta ada tozo kuvutia viwanda vya dawa nchini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Mmiliki wa shule ya Bubujikwa na machozi kortini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Lakini vile vile uchunguzi alipo Mdude Chadema waendelea. Dr. Bashir waipiga rungu kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Tukiziangalia habari za michezo kwa siku ya leo kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mwananchi zinasema kwamba timu zitakazopanda ligi kuu pressure juu. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani, lakini pia katika ukurasa huu wa nyuma imeandikwa kwa ufupi zaidi. Vile vile mbunge ashauri ongezeko kodi wachezaji wa kigeni. Habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mtanzania kwa siku ya leo limeandika JPM mamia wamwaga chozi wakimuaga Mengi. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania ikiambatana na habari picha kama inavyoonekana hapo. Lakini vile vile kuna habari nyingine mbalimbali zinazosema kwamba mvua kubwa zaidi mwishoni mwa wiki, muswada bima ya afya kwa wote kuingia bungeni Septemba, mahakama yabariki serikali kutaifisha mali za DESI, Guardiola asema Liverpool hatuna wasiwasi nao. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatano. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba Sport Club watawashusha Yanga Sport Club kileleni, lakini Samatta atoa tuzo Ubelgiji. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Majira nalo kwa siku ya leo limeandika mwili wa Dr. Mengi waagwa jijini Dar, Rais Magufuli awaongoza waombolezaji kuaga, uadilifu wake waanikwa, kusafirishwa leo kwenda Nkuu Machame, mazishi yake kufanyika kesho. Ndiyo habari kubwa hii kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Majira kwa siku ya leo. Habari hii ikiendelea kupitia ukurasa wa 4 na ikiambatana na habari picha. Vile vile mbunge Chadema ahojiwa polisi kuripoti kesho. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Hukumu ya mirathi yatoweka, hakimu akwama kutoa uamuzi. Lakini taarifa ya mapitio ya hiari kuwasilishwa jukwaa la siasa. Habari nyingine inaendelea kupitia ukurasa 5. Kafulila asitisha mkataba ujenzi wa nyumba mbili. Rais Shein ainisha faida za ushirikiano Zanzibar Brazil, lakini wafanyabiashara watakiwa kuwa na huruma mwezi huu. Samatta mchezaji bora Mwafrika ligi kuu Ubelgiji. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira, habari mbalimbali za michezo tukizitazama zinasema kwamba Simba kuifanyia surprise Coastal Union, do or die kuanza tena leo Taifa. Lakini mechi ya Yanga biashara asogezwa mbele, wasanii wa Kiislamu walivyopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habari zote hizi mbalimbali kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Jamvi la Habari vile vile limeandika maboresho sekta ya afya, serikali yatenga bilioni 990 bajeti wizara ya afya, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.7 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana. Waziri Ummy amwaga sera na mipango ya wizara kwa mwaka 2019 2020. Ndio habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini vile vile Rais Magufuli aongoza mamia kumuaga Mengi kusafirishwa leo. Habari inaendelea kupitia ukurasa 3. Mvua yafunga barabara Morogoro kwa saa 6. TMA yatoa tahadhari kwa wananchi wa Dar, Tanga na Pwani. Lakini vile vile kuna habari inayosema ndani katika kurasa mbalimbali za gazeti hili la Jamvi la Habari kuna hotuba bajeti Wizara ya Afya. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Jamvi la Habari kwa siku ya leo kwa habari zote hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari, basi habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Coastal Union na Simba Sport Club Uhuru hapatoshi leo. Mechi ngumu Simba na Yanga hizi hapa. Lakini jibu la Tanasha kuhusu kujiunga WCB, KMC yajipanga kulipa kisasi kwa Azam FC kesho. Tamasha la Met Gala laja kwa kasi upande wa mitindo Marekani. Ni habari zote hizo mbalimbali za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Jamvi la Habari. Pata nakala ya gazeti lako basi hili kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile Uhuru kweli daima limeandika simanzi zaidi, Rais Magufuli aongoza maelfu kumwaga Dr. Mengi, mabalozi walemavu wafanyabiashara wanena mazito. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inasema kwamba muswada bima ya afya kwa wote Septemba. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 14. TCRA sasa yaja kivingine, pia ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huo mbele ya gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa nyuma gazeti la Uhuru, habari za michezo na burudani zinasema pointi 3 tu Simba kileleni, lakini Zahera ageukia ligi kuu, Mwakyembe afichua siri ya Mengi Serengeti Boys. Habari hizi zote mbalimbali utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Habari Leo limeandika Tanzania jivunia huduma bora za afya. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini mahakama yataifisha mali za vigogo DES, JPM waongoza maelfu kumwaga Mengi da. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Vile vile hakimu aburuzwa kotini kwa rushwa ya shilingi 200,000. Waganga wakuu wa mikoa matatani, Lipuli walituzidi asema Zahera. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo vile vile habari za michezo na burudani zinasema Lipuli walituzidi asema Zahera, lakini vile vile Simba yawania kuishusha Yanga, Samatta mchezaji bora Mwafrika Ubelgiji, Kabwili atamani kucheza nje, Guardiola mkubali Kompany.
Zote hizi habari mbalimbali za michezo na burudani utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Tunaingia katika magazeti ya udaku na siku ya leo tukiwa na habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Risasi. Vile vile katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi kuna habari mbalimbali, zote hizo utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Risasi kwa siku ya leo ya Jumatano. Tumalizie na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Dimba pamoja na Champion. Dimba kwa siku ya leo limeandika Mo Dewji awafanyia surprise wachezaji, awapigisha masta wake pamba kali. Ndio habari kubwa ya michezo hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la Dimba. Lakini habari nyingine mbalimbali zinasema kwamba uongozi mpya Yanga waanza kusuka kikosi, majina ya majembe mapya yatoa mezani. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Kapombe Mbonde fiti kurudi kikosini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Lakini Simba yaishusha Yanga Sport kileleni. Jeuri ya fedha yambakisha jibu Yanga. Kagere amwashia taa nyekundu Makambo. Habari inaendelea kutoka ukurasa pili. Yanga hasira zote kwa biashara kesho. Lakini Liva ya tinga fainali kibabe yaiua Baka 4-0. Ndio habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dimba, kama habari mbalimbali zinavyoonekana hapa kupitia ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba basi habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba wako vizuri, Liverpool yapindua meza na kutinga fainali kuwasubiri Ajax au Tottenham. Lakini vile vile kuna habari nyingine zote za michezo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Dimba kwa siku hii ya Jumatano. Champion limeandika baada ya uchaguzi Yanga yasukwa kimataifa, majembe 7 kutoka nchi 4 ya nukia. Msola ahidi kusajili wenye hadhi ya Yanga, Mwakalebela akabidhiwa rungu. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Kuagwa kwa Dr. Mengi daya zizima, habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini rasmi Haji Manara ni mali ya Yanga, asubiri kukabidhiwa jezi leo. Yanga yampa dili striker anayetakiwa Simba Sport Club. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Samatta shinda kiatu Ubelgiji, achinjiwa jogoo. Lakini Liverpool yaipiga Baka kinyama, yaitupa nje UEFA. Ndio habari mbalimbali hizi za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion basi habari kubwa nasema Liverpool yaipiga Baka kinyama, yaitupa nje UEFA, lakini Manara rasmi ni habari nyingine hiyo pia ya michezo kupitia ukurasa huo nyuma gazeti hili la Champion. Basi gazeti la Champion limetukamilishia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi basi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kama breaking news, habari kubwa za kila siku, habari mbalimbali za michezo, stories za AyoTV, za wasanii mbalimbali, zote hizo utazipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itakayotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.